Bwana Yesu asifiwe sana. Apostle Levis hapa, nimekuja mimi mtumishi wa Mungu. This time round nataka kuzungumza na Sifuna na viongozi wote wa Waluhya wenye ushawishi mkubwa katika kijamii. Nataka niwaulize swali moja kabla sijaendelea, na msinipuuze, maana mkinipuuza ni sawa tu. Kazi yangu ni kuongea kile ambacho Jehova amenifunulia. Unaona ninaendesha gari, ni ufunuo nimepata, ni ufunuo nimepata. Sasa huwa mahali imenipata lazima ni record. Sasa nataka kuzungumza na nyinyi Waluhya, na naanza kuwauliza swali moja. Mshawahi jiuliza kwa nini mnakuwaga the second best? Kwa nini kwa kila kitu mkifanya lazima mtakuwa mahali mnavuta mkia? Makabila yote katika nchi yetu ya Kenya, kama kuna watu, baadhi ya watu ambao wana roho safi katika nchi yetu ya Kenya ni watu ambao wanaitwa Waluhya. Na nikiongea kuhusu Waluhya naongea makabila yote, all the clans. So sitaki kutaja hii ama yote, wale mtu yote unajua nyinyi Waluhya, you know what I'm talking, Western people. Nataka kuzungumza na nyinyi, niwaambie hivi, kuna maagano ambayo mlifanya kitambo na nyinyi hamjui, wengine wenyu hamjui, hata hao wazee ambao unaona wamesimama kwenye politics, sawa, wengine hawajui. Sasa haya ni maneno ambayo yamefichwa, and that is why I want to talk to you today, because nataka nizungumze na wewe Sifuna, kwa sababu Sifuna uko na nyota ambayo imeanza kung'aa sasa, na ukifuata masharti ambayo nitakuambia, ambayo Bwana amenipa nizungumze, basi utakuwa Mluhya wa kwanza kuwa rais. Watu wa kawaida hawatanielewa. Hawa wananchi wa kuropokwa ropokwa vile wamezoea kutukana na social media hawatanielewa, na hata sina shida na wao. Nataka kuzungumza na nyinyi, niwaulize kwa nini kila jambo yenyu nzuri lazima muwe wa mwisho, lazima mvute mkia. Mshawahi jiuliza? Leo nitawapa. Today I'm going to give you the answer. Unakumbuka kuna kijana aliitwa kijana Wamalwa. Huyo kijana alikuwa ametosha kuwa rais wa Kenya. Kuna Moody Awori alikuwa ametosha kuwa rais wa Kenya. Kuna Waluhya wengi sana ambayo wana nyadhifa, wana tajriba, wana uwezo, they can become the commander in chief of this country. Angalia viwanda vyenyu vya sukari, lazima ninyi ndio munafanya kazi kubwa katika nchi yetu ya Kenya katika mambo ya ukulima wa mahindi, wa miwa, lakini munaishi na umasikini, munaishi na shida hohe hahe. Wachache tu ndio ambao wameweza kuinuka, na kila mwingine anayejaribu kuinuka anarogwa, anakufa. Basi munisikilize leo. Ushawahi jiuliza kwa nini hawa viongozi ambao wamesoma sana, ukiwasikia kwenye runinga wakipayuka wote na wamesoma kweli, wana stakabadhi za kuonesha kwamba wamesoma, wamehitimu, wameenda vyuo vikuu, wengine wamesomea mpaka nje, lakini huwa wanadanganywa kama watoto, wanadanganyagwa kama watoto, wanageuzagwa kama watoto. Angalia Weta, angalia Weta aligeuzwa. Angalia huyu mtu anaitwa Mudavadi aligeuzwa. Angalia yule mtu anaitwa nani yule? Ule mzee wa Kotu, ule ambaye anaongeaga, unafikiriaga anatetea haki za Waluhya ama za Wakenya, lakini anateteaga tumbo lake. Msikilize na umfuate vizuri sana. Anageuzagwa kama mtoto. Eh? Anageuzwa kwa nini? Na ni mtu amesoma sana, kila kitu atashinda akikwambia I have an office in Geneva. Uko na ofisi Geneva na watu wa kwenyu wanakufa huko na maji, wanakufa. Ile maendeleo unasemaga uko nayo, mbona hatujaiona kwenyu? Alafu Waluhya mnafuataka mtu kama huyo wa nini? You understand what I'm saying? Sasa mi nataka kuzungumza kitu ambacho nataka niwaambie. Maneno haya ukiyapuza, no problem, mtaishi hivyo. Jiulize kwa nini nyinyi mumesoma, you are very educated, lakini unapata askari rungu, askari rungu asilimia kubwa Mbaluya. Wanawake wenyu ndio hawa wanafanya kazi za nyumba. Kwani nyinyi hamwezi mkaajiri watu wengine wa kwenyu kwa nyumba zenyu? Mnatoka kwa boma zenyu, mtu anaacha bwana yake Uluyani, anakuja Nairobi ama anaenda Saudia kutafuta kazi ya nyumba, na nyinyi mnafikiria ni kawaida. You think it's okay. Bwana zenyu ndio hawa, wasipofanya kazi za kufanyia watu vibarua ni askari rungu. Politician wale mnachagua wawachague, wakienda huo wanageuzwa, wanaanza kufuata mambo ya yule ambaye amewa brainwash. Mshaijiuliza kwa nini huwa mnapokonywa nyama ikiwa kwa mdomo? Mtapiga kelele, mtapiga kelele, mtapiga kelele na watu waone kweli nyinyi mnaelewa kile.
Nasema hata kwa siasa, baadaye ikikaribia kura mnanunuliwa, munanunuliwa nyote, mnaanza kuimba wimbo ya mtu hata hamjui. Sasa munisikilize, Sifuna, listen to me. Sifuna, uko na roho ambayo iko na baraka za Baba. Wewe ni mwerevu. If you follow the status quo, ukifuata mambo ambayo unaona yanaenda na kina na Waluya wale viongozi wamekuweko hapo mbele, basi na wewe utaishia hivyo. Wewe ukifuata masharti ambayo nitakwambia, utakuwa Mluya wa kwanza kuwa president wa Kenya. I can tell you that for free. I'm a man of God. Hakuna kitu nimesema kwa YouTube, kwa social media, hakuna unabii, hakuna jambo nimezungumza ambalo halijatimia. Basi nisikilize Sifuna. Usidanganywe na usiwe na kiburi kama watu wengine. Usifuate mambo mengine, fuata mambo ya Mungu na utaona Mungu atakuinua. Mungu atakuinua, atashangaza wengi. Sauti ya Bwana inasema anapenda ujasiri wako wa kutoshirikiana na watu ambao wamemwaga damu ya watu. Sasa hilo limekupa kibali mbele ya Mungu. Wewe venye huwa unakashifu serikali hii mbele ya rais, Mungu anasema amefurahishwa na wewe kwa sababu you call the evil evil and what is right is right. Basi munisikilize Waluya na Waluya wote, mukipatana na hii video musambaze ifikie mtu ambaye anaitwa Sifuna, because huyo ndio ako na maono. Hao wengine wenye unaona watanunuliwa, is just a matter of time, watanunuliwa. Lakini Sifuna ako na roho, ako na baraka za kiongozi wake, na pia amepata kibali mbele za Mungu. Kuna watu wanasema hapana, Sifuna asisimame president 2027, asimame 2032. Uongo. Kwa Mungu hakuendi hivyo, kwa siasa kunaenda hivyo, lakini kwa Mungu hakuendi hivyo. God will use anybody anataka. Akitaka Sifuna awe rais atakuwa 2027 na hamutaamini. Sasa Bwana anasema maneno haya. Mungu anachukia miungu mingine, itikadi ambazo hazimpendezi Jehova. Mungu anazichukia sana. Sasa munisikilize wazee, sijui kama kuna wazee wa Kiluya ambao wanaweza wakapelekewa hii clip wakaisikiliza. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Niliwaambia mambo ya Raila yalifanyika, niliwaambia mambo ya Tanzania yalifanyika, niliwaambia siku ingine mambo ya Trump, nikawaambia ya kwamba Trump hatachaguliwa tena. Watu wakaniambia mimi ni mpumbavu, naongelelea nini hata sijulikani, a village pastor, it's okay, lakini hakuchaguliwa, hakuchaguliwa na nikawaambia atarudi mara ya pili. Mnashinda hapo mkisema kwamba ati Ruto hawezi toka. My friend, wacha nikwambie, damu ya ile imemwagwa hii Kenya na hii serikali imenuka kwa Mungu namna hii, and the judgment of God is there. Na Mungu aliniambia, Mungu amemuondokea Ruto. We shida hapo ukisema tulikuwa na Mungu wapi? I am a son of God. I am a servant of God. Mambo yote ananiambia ninawekaga na inakuwa. Wale mnafuatafuata Ruto mko na shida na mtajua 2027. Tuachane na hiyo. Mungu amependa kijana ambaye anaitwa Sifuna kwa sababu Sifuna amemwambia rais kimachomacho na amemwambia hata wakati baba alikuwa hai ya kwamba vile anafanya na kuua watoto hawa wasio na hatia na kuwa abducted na kufungiwa, basi Mungu amekasirika na damu yao imemfikia. Sasa Jehova anasema hivi, Waluya, the reason why mumekuwa mkipokonywa nyama kwenye mdomo ni kwa sababu kuna maagano ilifanywa kitambo sana. Hata kuna wazee wako saa hii hawajui na kuna wengine wanajua. Kuna damu ilimwagika huko kwenye kitambo, kuna vita ilitokea na kukawa na wazungu na mambo fulani yalifanyika. Wale wazee walikuwepo, ndio hiyo vita imalizike. Waliambiwa ya kwamba lazima wafanye maagano. Siku ya maagano walileta a dog, walileta jibwa, waliletwa umbwa. Walipoleta umbwa walishika mkia, wakaongea, wakaapa, wakasema ya kwamba mambo haya hayatajirudia tena. Sasa maagano hayo ndiyo yamekuwa yakiwapokonya mamlaka. That is why unaona kila wakati nyinyi mnakuaga namba 2. Mkitaka kufaulu Sifuna, unitafute ama utafute wazee wale, mukavunja yale maagano. Mungu alipotaka kuokoa Waisraeli aliambia Gideon, vunja madhabahu ya baba yako nami nitakutumia. Mvunja madhabahu ya jibwa mlioshika mkia, na Mungu atawainua.
Vunjeni maagano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana. Huyo ni Apostle Levis akizungumza na jamii ya Waluhya, sana sana akimwangazia sana Edwin Sifuna, jinsi ulivyoisikiza kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuitazama sasa hivi.
Apostle Levis hapa, nimekuja mimi mtumishi wa Mungu. This time round nataka kuzungumza na Sifuna na viongozi wote wa Waluhya wenye ushawishi mkubwa katika kijamii.
Kama unavyomjua Apostle Levis ni apostle ambaye anajulikana sana East Africa, si East Africa tu, anajulikana ulimwengu mzima kwa kutabiri yale ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini, si hapa nchini tu bali nchi mbalimbali.
Nataka niwaulize swali moja kabla sijaendelea, na msinipuuze, maana mkinipuuza ni sawa tu. Kazi yangu ni kuongea kile ambacho Jehova amenifunulia.
So ameweza kuzungumza hayo ambayo umeweza kuyasikia na umeweza kuyazingatia sana kwa undani, na jinsi ulivyosikiza akizungumza na jamii ya Waluhya pamoja na Edwin Sifuna, umeweza kuzungumza hayo yote ambayo umetoka kuyasikiza sasa hivi.
Unaona ninaendesha gari, ni ufunuo nimepata, ni ufunuo nimepata. Sasa huwa mahali imenipata lazima ni record. Sasa nataka kuzungumza na nyinyi Waluhya, na naanza kuwauliza swali moja.
Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Apostle Levis?
Mshawahi jiuliza kwa nini mnakuwaga the second best? Kwa nini kwa kila kitu mkifanya lazima mtakuwa mahali mnavuta mkia?
Kama kuna maoni tuachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe na notification bell ili wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata.
Makabila yote katika nchi yetu ya Kenya, kama kuna watu, baadhi ya watu ambao wana roho safi katika nchi yetu ya Kenya ni watu ambao wanaitwa Waluhya.
Sijui una maoni gani, tuachie hapo kwenye comment section na ukuwe na siku njema.
Na nikiongea kuhusu Waluhya
Asante sana.